Kwa hivyo ni wakati Mwenyezi Mungu akishapanga, kilichobaki ni kujifunza tu kupitia kifo chake kwamba tulikopo naye, tunaishi naye, tunakula naye, tunacheka naye. Leo hii amekwenda maisha mengine, tumebaki sisi. Kwa sisi tuiangalie kesho yetu tunaitengenezaje, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna waranau baida wala nao kariba. Anasema sisi nyinyi mnaiona iko mbali, lakini kwangu mimi ipo karibu zaidi. Kwa sisi tunaiona kweli, kila anajiangalia hapa anahisi kama labda ana miaka 100 mbele ya kuishi, lakini kwa Mwenyezi Mungu kumbe kuna sekunde tu zimebakia. Kwa cha msingi tujifunze kupitia vifo vya wenzetu kwamba hawa waliotangulia kuna siku washai kupigwa simu kupewa misiba ya watu wengine, lakini leo hii zinapigwa simu kutoa taarifa ya misiba yao. Kwa hiyo tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ricardo, licha ya kwamba ulikuwa kwenye industry ya burudani Tanzania, lakini pia yule alikuwa ni mfanyakazi mwenzio kwenye kituo cha Wasafi Media. Labda unaweza ukamzungumziaje kwenye eneo la kazi, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Sio kazi, yani ni zaidi ya binadamu. Unajua nimeishi naye sana mimi, na mara mwisho nakumbuka nimeongea naye siku 5 ama 6 nyuma. Yaani ni zaidi ya binadamu. Sifa zake siwezi kuzielezea sababu ana sifa nyingi sana za kiubinadamu. Yaani ni mtu ambaye kwanza si mnafiki, mcheshi. Tuna miaka zaidi ya 5 ama 6 katika ofisi yetu tukafanya naye kazi. Sijui lini ashagombana na mtu mle ofisini. Anacheka na kila mtu, ana ugomvi na mtu yoyote. Kama utamkera atakwambia tu ukweli. Sio mtu mwenye kukaa na visonono rohoni, ni mtu mwenye kupenda amani. Yani ana sifa zake kusema kweli. Hayo mengine Allahu yaalam. Lakini mimi kwa kuyaona ana sifa zake nzuri, ni mtu binadamu wasu. Yani ni binadamu kabisa. Ndio maana wanasema annasu shahidillah, watu mashahidi wa Mwenyezi Mungu. Tazama kifo chake jinsi watu walivyokipokea na kilivyostusha watu. Karibia insta nzima, mtandao wa kijamii yote ni yeye tu, kwa sababu anaonyesha namna gani ameishi na watu vizuri. Unajua kuna wakati kuna mtu anaondoka mpaka watu wanasema alhamdulillah sasa tupumzike. Lakini kuna mtu anaondoka sema kwa nini anaondoka? Jinsi alivyokuwa yuko peace. Si tu ofisini kwetu, kwa kila mtu anayemjua yeye kwenye tasnia hii, basi marehemu alikuwa naye iko vizuri sana. Mwenyezi Mungu alimpa roho hiyo, na inshallah amrudishie adhabu za kaburi na amsamehe pale ambapo alipokosea mja wake.
Ni pigo kwa Wasafi Media.
Ni pigo kubwa sana. Si Wasafi Media tu, tasnia nzima, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaibeba tasnia ya taarabu. Mtu yote anayemwona yeye kwenye taarabu alikuwa akiona jambo lake anahisi ili litimie basi afike kwa Dida. Achana kufika Wasafi, achana na Wasafi, afike kwa Dida. Kwa utazama sasa watu wangapi leo hii watakuwa wanaangalia vichwa chini kwa kuondoka kwake yeye. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu afanye jambo pasipo kuleta kitu kingine, kwa sababu dunia ipo, walikuwepo watu wengi wakubwa na wenye maana zaidi na wameondoka, na leo hii wamekuja wengine. Kwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi ataleta kheri zingine.
Shukrani.
Asante sana.
Ricardo Momo, mbali na kazini,
Mtanitoa damu.
lakini pia mlikuwa ni familia, yani mlikuwa na mahusiano mpaka kwenye familia yenu kwa ujumla.
Ndio.
Mahusiano yenu kifamilia yalikuwaje?
Ni makubwa sana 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 sana. Yaani ni mahusiano ni makubwa sana. Yaani hayaelezeki. Ni mahusiano anasema ya dhahiri na ya siri. Yaani ilikuwa kuna mengine ya ndani zaidi huwezi kuyaelezea kwa sababu haipendezi. Kwa hiyo wewe baki na hali ya dhahiri uko unayaona. Nafikiri mashughuli mengi uko unayaona yakitokea, anakuwa yupo pale, misiba alikuwa anakuwepo. Ni mtu ambaye alikuwa ana ukaribu zaidi na familia. Na hata katika ile ambalo lilitokea mpaka ilitokea huu msiba, kuna mengi nyuma yake yalitokea ya kifamilia zaidi. Kwa hiyo huwezi kuyaelezea mbele ya watu.
Ricardo, wewe pia ni mtangazaji na pale alikuwa ni mtangazaji mwenzenu. Tasnia imepoteza mwamba, hasa kwa mabinti, alikuwa ni role model wa watu wengi. Unawahusia nini mabinti chipukizi katika tasnia ya habari, hususani vipindi vya majira ya mchana ambavyo Dida ndo alikuwa malkia wa vipindi hivyo?
Wanatakiwa wajifunze kwenye mazuri yake na wajifunze pia kwenye mabaya yake aliyokuwa nayo, kwa sababu mwanadamu hususan unapokuwa katika jambo lote lile ambalo ni kipaji chako ama kinakupa maendeleo, ili uweze kufanikiwa basi unatakiwa uzibe mdomo ufungue masikio. Lakini ukiziba masikio ukifungua mdomo hataweza kufika mbali. Kwa hiyo Wamtazame katika njia nzuri, kwa sababu alikuwa nafikiri ni mtu ambaye ukiacha yeye kuwa mbora zaidi, pia kuna wabora pia aliwaleta. Wengi ukiwasikia leo hiyo wamekuwa wapo kwenye vipindi hivi vya mchana, unasema mfano wao ulikuwa ni marhum Dida, kwa sababu yeye muda mrefu alifanya kazi toka akiwa kijana mdogo, anasema ni msichana mdogo, kwa amekomaa, kwa ana vitu vingi na mambo mengi na alikuwa na ladha. Kwa hiyo sasa wanatakiwa wanakuja pia nao wajifunze, waangalie kwa nini ali maintain, kwa nini alikuwa bora. Wakishaangalia hivyo vitu watapata, na wakiangalia ubora wake ulikuwa wapi, wachukue hivyo vitu, alikuwa na kosi yapi kikazi, lakini si au mengine anajua yeye mwenyewe na Mungu wake, kwa kosi yapi unaona hapa kwenye kazi, basi hapa ikinisifate ikinifate, basi mwisho wa siku ukijumlisha na chako utapata 100% ile kwa bora zaidi. Naam.
Ricardo, kuna ambao tumefika sasa hivi, pengine tunatamani kujua ugonjwa wake ambao pengine umepelekea umauti wake, alikuwa anaumwa nini, pia taratibu zikoje kwako?
Kusema kweli mimi mara mwisho nilisikia tu kwamba anaumwa vidonda vya tumbo ndivyo vilikuwa vinamsumbua. Hata wakati anakuja ofisini ilikuwa sana analalamika vidonda vya tumbo tu sana, lakini sasa mengine yaliyojiri mbele sikupata kuyafahamu. Kwa si vyema kuwazungumza ambao sio yajua.
Lakini tunafahamu Ricardo, mbali na we ni kiongozi pia pale Wasafi na pengine labda ya na mkuu
Naam. Jamani, mtanitoa damu jamani.
Taifa na tunavyoona umati mkubwa wa watu kufika tayari kumstiri, na hapa ni nyumbani. Lakini sisi Watanzania tunawashukuru wote ambao wanaendelea kuungana na sisi kwenye msiba huu. Pembeni yangu.